Mtaji fedha au fedha ya kuanzishia biashara fulani au fedha ya kuanzisha jambo fulani, mara nyingi imeonekana kuwa kikwazo kikubwa sana kwa watu wengi sana, na ndio kilio kikubwa kwa watu wengi sana. Hatuna mtaji, hatuna mtaji, hatuna mtaji, wakimaanisha hawana fedha. Lakini hebu tusiongelee kama mtaji tu, tuongelee fedha kama fedha. Fedha inaweza kuwa kikwazo sana kwa sababu unapokuwa unaanzisha kitu unakuwa haujauza chochote, hauna hizo fedha, si ndio? Sasa fedha pia inaweza kuwa ni moja ya gharama ambayo unatakiwa kulipia ili kuweza kutimiza ndoto yako. Bado nachambua kitabu cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, kimeandikwa na Bwana Godius Rweyongeza. Mafanikio yako yapo mkononi mwako. Hii ni series ya video ambayo nimeanza nayo, na hii ni video ya 4 au ya 5 ambayo tunaongelea gharama ya fedha, yani gharama unayotakiwa kulipia, na gharama hiyo ni fedha, yani fedha unayotakiwa kulipia ili kuweza kutimiza ndoto yako. Swali ni, nina ndoto lakini ndoto hii inataka fedha nyingi. Ezden, nitafanyaje kuhusiana na ndoto hii? Basi video hii ni kwa ajili yako, karibu sana. Tumerejea tena, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana ambao mnajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, comment, like, bonyeza bell notification, share kwa watu wengine, do all the required, okay? So karibu sana. Leo hii nataka niangalie gharama ya fedha ambayo wewe unatakiwa kulipia ili kuweza kutimiza ndoto yako. Kwenye kitabu hiki mwandishi ameandika nini? Tusome ka passage kidogo alafu tutajadili. Anasema, hii ni gharama nyingine ambayo utapaswa kulipia. Inawezekana ndoto yako inahitaji fedha nyingi ili uweze kutimia. Usisubiri mpaka siku moja watokee watu ambao watakupa fedha ili uanze kuifanyia kazi ndoto yako. Kama ndoto yako inahitaji fedha nyingi ambazo hauna kwa sasa, unaweza kufungua akaunti maalum kwa ajili ya ndoto yako ambayo utaweka akiba kwa ajili ya ndoto yako kidogo kidogo. Utaanza kuweka kidogo akiba kwa ajili ya ndoto yako kulingana na kiwango unachoingiza. Baadaye, hicho kidogo unachoweka leo utakuta kimekuwa kikubwa kiasi cha kukuwezesha wewe kutimiza ndoto yako au kuanza moja kwa moja. Kitu kikubwa unachopaswa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba unatengeneza chanzo cha kukuingizia fedha hata kama ni kidogo. Hata kama hauna ujuzi au elimu kubwa, anza kutumia nguvu zako ili zikusaidie kupata fedha ya kuanzia. Kwa wengi linapoongelewa suala zima la kulipa gharama, basi kinachokuja kwenye akili huwa ni fedha. Lakini kama ambavyo tumeona ni kwamba gharama sio fedha tu, bali kuna gharama nyingine nyingi ambazo mtu anapaswa kulipa ili kuweza kutimiza au kuzifikia ndoto zake. Mpaka hapa naamini umezijua kwa undani aina 6 za gharama ambazo unapaswa kulipa ili kuweza kufikia ndoto zako kubwa. Kama ambavyo umeona, fedha sio gharama pekee ambayo unapaswa kulipa kama ambavyo wengine wanaamini. Kuna gharama nyingine nyingi sana zinazoweza kuunganishwa, kwa mfano fedha na kujifunza na gharama nyinginezo. Na pengine unaweza kujikuta kwamba unapaswa kulipa gharama hizo zote kwa pamoja ili uweze kuifikia ndoto yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ndio mwenye nafasi ya kuainisha nini kinatakiwa, gharama za namna gani unatakiwa uzilipie ili uweze kutimiza ndoto zako. Lakini key point ni kwamba hakuna ndoto itatimia bila kulipa gharama fulani fulani. Kwa hiyo utayari wa kulipia gharama ndio utaonesha utayari wako wa wewe kuelekea mafanikio kwa kutimiza ndoto au malengo ambayo wewe umejiwekea. Sasa baada ya kuzijua gharama ambazo unapaswa kulipa ili kufikia ndoto zako, hapa kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu katika kutimiza ndoto zako. Itakuwa kama summary fulani ya vitu kadhaa ambavyo chap chap vishike. Cha kwanza, kila ndoto ulionayo leo hii itatimia, ila unapaswa kuwa tayari kulipa gharama. Jambo la pili, sehemu pekee ambapo unaweza kunywa na kula kabla ya kulipa gharama ni kwenye mgahawa au hotelini. Ila kwenye maisha na utimizaji ndoto zako utapaswa kulipa gharama kwanza. Kabla ya kupata kile ambacho unakitaka, gharama kwanza lazima zilipwe. Jambo la tatu, ukiona watu waliofanikiwa kimaisha, unapaswa kujua kwamba watu hawa walilipa gharama iliyowafikisha hapo walipo. Na wewe unapaswa kuwa tayari kulipa gharama hiyo ili uweze kufika hapo walipo pia, kama unahitaji kuwa na mafanikio kama yao. Jambo la nne, kadri ndoto yako inavyokuwa kubwa ndivyo unavyopaswa kulipa gharama kubwa zaidi. Hivyo hivyo. Jambo la tano, lipa gharama mapema. Kama usemi unaosema kwamba muda mzuri wa kupanda mti ulikuwa miaka 10 iliyopita, ila muda mzuri zaidi wa kupanda mti ni leo. Hivyo hivyo kwenye kutimiza ndoto zako, muda wa wewe kutimiza ndoto zako ulikuwa miaka 10 iliyopita, ila muda mzuri tena mwingine wa wewe kutimiza ndoto zako basi ni kuanza leo. Jambo la sita, Unaruhusiwa kuchukua njia za mkato kwenye kutimiza ndoto zako, ila fahamu kwamba hazitakufikisha kwenye mafanikio unayotaka na wala hazitakufanya upate mafanikio ya kudumu. Wazee wa shortcuts, chukua hiyo. Jambo la saba, utapaswa kufanya kazi yako vizuri zaidi kiasi kwamba kama kuna mtu ambaye anafanya kitu kama cha kwako, aje kwako kujifunza namna kinavyofanyika. Na wakati yeye anajifunza kwako, wewe unakuwa unachukua hatua zaidi ya kukifanya vizuri zaidi. Jambo la nane, ili uweze kufikia ndoto zako unapaswa kutoa pia sadaka. Kwanza fahamu kwamba kila kitu ambacho umewahi kufikia maishani kuna sadaka ambayo uliitoa. Iwe umeona umetoa sadaka au la, hakuna kitu cha bure na wala dunia haijawahi kufanya hivyo. Kama kweli umejitoa kuhakikisha kwamba unafanikisha ndoto zako na kufikia viwango vikubwa maishani mwako, basi unapaswa kufahamu kwamba gharama ambazo unapaswa kulipa ili uweze kufikia huko uendako ni muhimu kufanya hivyo. Na kukumbusha tu, kila kitu ambacho unakitaka leo hii kina gharama yake ambayo unapaswa kulipa. Swali ni je, upo tayari? Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi sana utakuwa umejifunza kutoka kwenye chapter hii. Hiyo ni chapter namba 5, kwamba gharama gani tunatakiwa kuzilipia ili kuweza kutimiza ndoto zetu, na kitabu kinaitwa Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako. Kesho yako iko mikononi mwako. Kitabu kimeandikwa na Bwana Godius Rweyongeza, kinauzwa 20,000 tu. Namba zake zipo kwenye description kwa wale wanaohitaji kununua kitabu hiki. Naamini wewe pia tununue, kwa sababu kinaenda kutuongezea maarifa sisi wenyewe, lakini pia itakuwa ina support na kuinua waandishi wa nyumbani wanaofanya kazi nzuri zaidi, wanaofikiria jamii. Hii ni kazi ya sanaa, tuisupport kazi hii ya sanaa. Tusubiri zile sanaa ambazo mpaka tusikie kwenye redio na TV ndio tuone kwamba ni sanaa. Lakini hii ni kazi kubwa ya sanaa ambayo ni urithi pia mkubwa sana unaoweza kuuacha nyumbani kwako. Hata wewe ukiondoka, wanao na watakaotembelea nyumba yako wataona hapa katika nyumba hii aliwahi kupita kiumbe ambaye alikuwa anathamini maisha, anathamini thamani ya maisha na maarifa na kila kitu. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kitu gani ambacho wewe umejifunza? Utaniambia chini kwenye description, sorry. Utaniambia chini kwenye comments ili na sisi tuweze kusoma kutoka kwako. Pia tunasema each one teach one. Shukrani sana Obeid nyuma ya kamera. It is what it is, man. I'm out, yo.